Niombeni tawajibuni, nijibu na mimi basi, au niko kando ya foleni za mwangu haifiki yani. Mola sikumbi kalina wala sikumbi mavogi, nachokuomba uzima, alhamdulillah. Mi sikumbi madolari.
Habari ya saizi?
Salama.
Mimi ni askari kutoka kituo cha kati.
Ndio afande.
Nimemfuata mtuhumiwa anaitwa Juma kwa kesi ya mauaji. Ni mtuhumiwa namba 1.
Mtuhumiwa
Ya.
kwa kesi ya mauaji,
Ya. Alimaarufu muuza maji.
muuza maji.
Ya.
Juma,
Naam Zai.
mimi ndo nimetoka nyumbani hapa, sina hata nimebadilisha mtandio na viatu.
Ndio.
Sasa nimetoka nyumbani hapa nimekuta Leda amerudi.
Kwa hiyo Zai, mimi unanisaidia vipi? Maana naenda kukamatwa sasa.
Amna bwana Juma, usijali. Hapa nilipo ameniagiza. Kwa hiyo naenda huko aliponiagiza mara moja, nikirudi nyumbani najua tu lazima ingie chumbani. Kwa hiyo kishaingia tu chumbani, mimi nakuja na kufuata, nitakuingiza chumbani kwetu.
Basi sawa Zai, lakini kama unaenda naomba usichelewe, kwani ukichelewa watakuja kunikamata hapa.
Sijali Juma, mimi nakuja sasa hivi, yani naenda chap tu, maana ni sio mbali. Naenda chap tu na narudi.
Zai, mi naomba unisaidie, kwani sina msaada mwingine zaidi yako wewe. Kwa hiyo usiponisaidia wewe, mimi nitakuwa kwenye hatari Zai.
Najua Juma, najua mimi ndo unanitegemea kwa kila kitu. Naelewa. Acha niende huko mara moja afu nakuja kuchukua. Ila naomba nikukute hapa hapa, maana ukitoka hapa mimi nitasumbuka tena kukufuata. Kwa naomba hapa napokuacha nikukute hapa hapa, sawa?
Basi sawa Zai, mi nakusubiri.
Acha niende. Nakuja, sawa?
Sawa.
Wewe. Vipi? Unakimbia unataka kwenda wapi? Umesikia mimi zombi natisha? Mimi sio mdogo sajenti wewe na Chino. Hapo ulikuwa unafanya nini?
Hamna kaka, nilikuwa nasubiria oda ya maji hapa.
Baridi. Sema nini? Hapa yenyewe mimi ndo nimetoka debeni hivi na mwanangu Jailavu. Kwa tumepita pale katikati pale kuna bodaboda imepita mwetu fulani, kwa hiyo Jailavu kadandia chapu awai mtaani kwake. Si unajua tena mtu anarudi safarini sasa hivi inabidi akapige maji mwili uwe sawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe hapa nilipo naenda mtaani kwangu. Sema sasa mkiona hichi kibegi hichi kilikuwa inabidi nimkabidhi Jailavu aende nacho mtaani kwake, maana kuna mazingira inabidi akaeke sawa. Sema sasa kakisahau kutokana na ile lift ya pikipiki kapanda chap chap kakimbia. Kwa hapa yenyewe bwana hata nimekutana na wewe inabidi nikugee hichi kibegi mwanangu, ukienda mtaani kwenu kamkabidhi kaka yako.
Oya, usiniambie kwamba ndugu yangu Jailavu yupo hai.
Mshamba kumbe hujatoka bado. Wewe unamwombea ndugu yako mabaya au sio? Jailavu ipo hai wewe. Jailavu ipo hai, ipo hai, ipo hai, ipo vipi? Mimi si ndo nimetoka naye huko nakwambia. Nimemwacha njiani hapo kapanda lift ya pikipiki kaenda nyumbani kwenu. Kwa nataka nikupe hichi kibegi ukamkabidhi kwenu kule.
Hapana, yaani sitaki kuamini hichi unachoniambia. Kwa sababu gani? Taarifa za msiba zimekuja mpaka nyumbani na mamangu mdogo anazo hizo taarifa. Sasa unaponiambia kwamba wewe upo na Jailavu, unakuwa unanidanganya kaka.
Sikiliza. Kule debeni sisi tumeenda watu watatu. Nimeenda mimi, Jailavu ambaye kakako wewe na mwanetu mmoja hivi rasta rasta anaitwa Jei Mwana. Kwa hiyo aliyekufa sio Jailavu. Kafa mwanetu mmoja anaitwa Jei Mwana. Huyo ndo kafa hapo wenyewe kwenye mishemishe zetu tumekutana na mwarabu mmoja ndo kampiga bunduki. Kwa hiyo mwanetu kaenda down, yule ndo aliyokufa. Si unanielewa?
Kwa kaka yako mzima tu nimerudi naye mimi upo hai kabisa kila kitu. Kwa hiyo nakupa ile begi nataka umpelekee. Shika. Shika basi. Angalizo. Kwenye hilo begi kuna mali. Kwenye hilo begi kuna nini? Kuna mali. Nataka lifike paka kwa kaka yako. Sawa? Kitu kingine, usije ukalifungua hilo begi mdogo wangu. Yaani usije ukalifungua hilo begi. Ukilifungua hilo umeanzisha mambo mengine. Umetafuta matatizo mengine. Sawa? Sema sawa twende sawa.
Sawa kaka.
Oe mshamba. Umetoka wapi?
Chuoni.
Chuoni chooni.
Nimetoka chuoni.
Uko chuoni umeenda na hela ada gani? Akati umetoka kunipigia simu na ukaniambia kwamba chuoni unadaiwa hela ada. Nikakwambia nisikilizie mpaka mimi nirudi tuone na kuaje kuaje ndio utaanza kwenda chuo. Kwa hiyo umetoka chuoni umeenda enda vipi yani?
Jamani kaka, mimi si nikupigia simu kaniambia jiongeze kama mtoto wa kike. Mimi nikajiongeza zangu nikapata hela ada nikajienda kujilipia mwenyewe.
Ah. Kwa hiyo umejiongeza au vipi? Sasa nisikilize. Ulipojiongeza wewe umejiongeza pabaya. Nenda peleke hicho kibegi chako ndani alafu uje chap na maongezi na wewe hapa. Poa, nisikilize. Yaani siri zako zote ninazo. Habari zako zote ninazo yani. Oya. Oya. Kuna vitu vya kugusa afu kuna vitu vingine sio vya kutachi kabisa yani. Yaani kuna vitu vya kugusa afu kuna vingine sio vya kutachi kabisa yani. Oya, umegusa sehemu mbaya. Yaani umetachi sehemu mbaya kabisa yani. Sasa nisikilize, mimi sitaki kuongea sana. Nataka mguu wako mguu wa kwangu. Mguu wako mguu wa kwangu mpaka kwa huyo bahasha yako ambayo ulikuwa unamletaga humu ndani. Sisi tunaelewana?
Ah, jamani kaka, mimi ndo kuchukua mwanaume kweli huko from there nikaja naye hapo ndani jamani. Na wewe kweli kaka unasikiza maneno ya watu. Ukiniangalia mdogo wako kweli mimi naweza nikafanya hivyo vitu.
Ah, unajizima data au sio? Unajikuta spring imeachia au vipi? Unataka nikupe mzuka? Sasa sikiliza. Nimeshapata CD zako zote. Yaani skendo zako zote mimi ninazo. Ulizokuwa unafanya hapa nyumbani mimi ninazo. Hii nyumba sasa hivi umeamua kugeuza guest. Ndo guest sasa hivi au sio? Inaitwa guest house. Nisikilize. Hii nyumba ya mtu binafsi. Hii nyumba sio guest na wala sio nyumba ya serikali ujue. Nataka unitoe hapa twende paka kwa huyo bahasha yako ulikuwa unamleta humu ndani unaishi naye. Usinichanganye akili zangu ujue.
Sasa bahasha gani tena jamani unamzungumzia? Mimi simjui.
Ah, baridi sasa sikiliza. Ili mradi twende sawa. Poa, follow me. Vua hivyo viatu chap. Vua viatu hivyo.
Jamani kaka, ni kwamba umehunipendi kiasi gani hadi unanyanyasa hivi mdogo wako? Nianze kuvua tena ndala uoni nifezea hapa jamani. Lakini kaka,
Shamba nini? Chageuza hii guest, ndio hivyo eh? Kwa kwamba mimi nikiondoka hapa nikikuacha nyumbani najua nimemwacha mtu mzima, kumbe unafanya fanya ujinga wako, ndio hivyo? Oh, sio guest hii nyumba, umesikia? Nyumba ya mtu binafsi wanalala watu, sio guest. Sasa sikiliza, nataka unitoe hapa mpaka kwa baba yako. Vua hivyo viatu. Ah, chuchumaa chini.
Kaka, huu ni uonevu bana.
Oh, nenda chini nitakuvuruga wewe. Mbavu nini? Angalia mbele. Oya, natoka hapa mguu wangu mguu wako kwako mpaka kwa huyo bahasha yako uliokuwa unamleta kaitaga hapa nyumbani. Mimi sipendi uchizi. Haya, twende, ongoza njia. Kichula chula ongoza. Chapu.
Kaka, lakini
Chapu twende. Oya, twende. Twende chapa kwa bahasha yako.
mimi sipajui, lakini kaka msamee basi.
Oya. Upa juu au vipi? Ah, simama juu. Simama juu. Si upa juu ye? Sasa leo utaenda kunieleza huko kwa mbele. Twende.
Kaka, lakini
Oya, apita huko twende. Upa juu huyo. Oya, tembea chapu wewe. Ndio mshamba huko mpaka tumuone. Yaani hakuna kwenda kulala nyumbani mpaka tumuone. Tembea chapu wewe. Oya, mbona simama? Twende.
yule pale kaka, yule alovaa shati jeusi.
Yupi pale? Ah, kwa ule pale ndio ulikuwa unafanya naye ujinga kwenye chumba changu au vipi? Sasa ngoja, follow me njoo. Shamba, ndio bwana. Kwa unanijua vizuri wewe? Unajua vizuri? Wewe unamjua vizuri mimi wewe? Wewe unamjua?
Ndio namjua.
Unamjua? Ulimkuta wapi huyo?
Hela yake ninayo lakini brother.
Hela yake unao sasa, mimi sijaja kudai hela hapa. Umesikia mshamba? Mimi sijaja kudai hela hapa sawa? Wewe utanielewa ujue wewe. Oa, sikiliza. Oa, wewe.
Maulama. She, hadharani hapo namfanya sio vizuri.
Sio vizuri nini? Nyamaza kimya, sitaki kelele zozote yani.
Kaka mpige,
Tembea kwanza ishe. Oa, tembea, nitamwacha huyu. Oa, nitamwacha nikwamishie wewe ujue. Tembea. Oa, mdogo wangu ujue umeleta dharau ujue. Oa, ujue.
mpige
Ujue umeleta dharau wewe. Ujue umeleta dharau ujue. Oa, ujue mdogo wangu umeleta dharau ujue. Wewe ujue umeleta dharau wewe ujue. Oa. Hawa wadogo wa watu afu unafanya ujinga. Mdogo wangu mimi anasoma afu unaleta ujinga ujinga wako ujue. Mdogo wangu mimi anasoma ujue.
kaka, mpige ndo akome.
Oa, ujue mdogo wangu. Wewe ngoja, wewe kwanza vua shati. Vua shati. Uko shamba nataka nikuonyeshe imani maboya wengine wakikuona wajue kwamba mimi mtu mbaya. Unataka ukimbie au vipi? Unataka ukimbie? Akaa chini. Chuma chini. Anaweka chini hapa. Kaa chini mshamba. Kaa chini mshamba. Kaa chini. Chizi. Oa konye. Hamjaona guest au vipi? Mnaenda kufanyia guest chumbani kwangu mle au vipi?
Hapana kaka.
Eh? Mnaenda kufanyia guest chumbani kwangu au vipi? Ah wewe, ulikutana naye wapi?
Barabarani.
Barabarani au vipi? Barabarani sehemu gani? Jibu sio kule, hamna jina. Sogea, sogea. Sogea hapa wewe, sogea hapa. Sogea hapa. Wewe ulikutana naye wapi? Lodi anafanya nini? Sasa sikiliza. Wewe mshamba. Ah, tangulia nyumbani cha. Ongeza njia wewe. Wewe, ongeza njia. Sikiliza. Asimama juu. Wa mshamba follow me. Ah wewe chapo, ongoza njia nyumbani. Chapo, ongoza njia. Kulia mshamba.
Ui mama.
Mshamba, yani ongoza njia chapu. Ongoza chapu. Oe vipi? Vipi? Mbona simama? Mbona simama mboi? Mbona simama? Mbona simama? Eh, ongoza njia wewe.
Nasikia brother.
Vipi?
Mimi umeshanipiga sana, umeniumiza.
Mimi ninavyojua huko utaenda kuniumiza zaidi. Mimi niko naomba tumalize tukio.
Kwa umeamua kujimaliza kiume au vipi? Vipi una nyingine kama hii?
Nina hiyo hiyo blaza.
Baridi. Hapa yenyewe ashante shana. We mwenyewe mkali. Oa mwanangu kipala, we mkali. Sikiliza saizi namba chafu. Ukiona isura mdogo wangu, yule mdogo wangu mimi kaa naye mbali ujue. Kaa naye mbali kabisa, nishapata CD zako sema hapo wenyewe ile kwa vile umejiongeza kiume baridi tunaishi kiume. Shika shati lako. Ah, tembea. Ah ah. Ikofia cheketule cheketule hii tena hii na miliki mwenyewe mtu mzima hapa. Wewe tembea chapu. Tembea shamba nini? Panda juu. Panda juu. Hapo hapo. We. Mbona shuka chini? Nani kakwambia ushuke chini wewe? Ah, panda juu. Juu tena. Juu. Hapo hapo.
Kaka huu ni uonevu lakini mbona mimi nimechoka.
Panda juu. Unaambia nani umechoka hapa? Unajua maana ya kuchoka? Kwa hivyo kwa anaingiza mabasha yako ndani humo ulikuwa uchoke au vipi? Panda juu. Juu. Tena juu. Juu. Hapo hapo. Tanua mikono hiyo. Tanua tena. Hapo hapo. Sasa shusha hiyo mikono hapo nikuonyeshe mimi nani. Wewe nani kakwambia ushushe? Nani kakwambia ushushe? Ah, panda juu.
Nimekumisi mpenzi.
Ya, mimi mwenyewe nimekumisi pia mama yangu. Kweli. Utaona. Wewe nani kakwambia ushushe? Nani kakwambia ushushe afu nani kakwambia ukae chini? Ah, shika hayo mawe chap. Hata mchezo wewe.
Lakini kaka,
Wewe shamba nitakuharibu. Nani kakwambia ushushe mawe? Ah, shika mawe chap. Panda juu. Juu tena. Juu. Hapo hapo, atanua mikono hii. Asa shusha hayo mawe afu nikuonyeshe mimi nani. Boya. Oa mama. Wewe tangulia ndani mimi nakukuta.
Lakini kaka, hayo sio maisha unayofanya. Wewe mbona unaleta mademu zako hapo ndani, lakini mimi nikileta wanaume zangu unasema sijui nini, unaanza kunipa maazabu ambayo mimi siyawezi.
Nyoko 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 nyoko, kaka si unaingiza wanawake ndani. Kwa hiyo unataka niingize wakina nani? Unataka niingize misukule humo au? Sikiliza, mimi ndo kaka yako hapa ndani na kila amri ya kuongea chochote. Sasa nikuone unanyanyua domo domo lako afu unaanza kuongea ongea tu. Mimi si nakulisha humu ndani wewe. Sijisahau. Mimi sio mtoto wa ombeni mtapewa. Panda juu kwanza. Juu tena. Hapo hapo. Nani kakupa amri ya kutupa hayo mawe? Nani kakwambia utupe hayo mawe? Umesikia adhabu imeisha hapa au vipi? Abeba mawe chapa. Hi? Unanipandishia kibega au sio? Empandisha tena. Wewe unijue mimi vizuri wewe. Mama unanishushia mawe. Nani kakwambia ushusha mawe? Wewe. Yaani umeona hapo mimi naingia ndani. Namaliza kipengele changu na mama mtu, nikitoka nje nikukutea upo nikutomeshusha mawe. Taongea lugha moja shamba.
Komba juzi nkakuomba jana, nakuomba na leo, e Mungu wangu.
Wa Jay. Jay.
Mume hataki vurugu, anataka utulivu.
Ah.
Mpeni kula shibe, raha ya penzi lino. Wapeni njia warembo, wapeni njia, jembe letu waone, wapeni njia. Maji ya uvuguvugu, tenge kaoge. Mume hataki vurugu, anataka utulivu. Mpeni kula shibe, raha ya penzi lime.
Ai, jamani baby wewe. Yes.
Kamtunze mume wako.
Haya. Nisogee kidogo na mgongoni huko.
Wapeni njia warembo, wapeni njia,
Shika shika na chini kidogo hapo.
tuje mbele tuwaone, wapeni njia, wapeni njia warembo, wapeni njia.
Hapo hapo. Jamani, tupeni njia jamani. Ah. Oh.
Mungu kanipaka ule mzuri niongee na waja, kwa nini wasinipende?
Kaka, haya ni mambo gani mnayafanya jamani? Yaani ukaamua huyo mara yako mtoane hadi nje mje muogeshane mbele za watu kweli kaka?
Oh, umesemaje?
Yaani toka umpate huyo malaya zako, malaya yako hapa ndani ni vituko tu humu ndani. Yaani kaka uelewe tu imekuwaje sasa hivi.
Wewe mtu mzima mtoto wewe. Wewe unauliza mambo gani tunafanya na maisha wewe uone hapa nafanya nini au? Alafu nishakwambia kabisa kama huyu ni wifi yako wewe. Sikiliza wewe. Iwe mwanzo na mwisho kumwita huyu malaya. Yaani iwe mwanzo na mwisho kumwita huyu malaya, sawa wewe? Nitakuja nikutibue. Nitakutibula. Oh baby.
Ona bebe anavyoniita malaya,
Umeona mke wangu anavyolalamika. Unajua mimi sipendi mke wangu alalamike kama hivi. Umesemaje baby?
ananiita mi malaya.
Oya, wewe. Wewe. Hebu toka kwanza hapo. Nenda ndani. Baby, endelea mama yangu. Ah, samani kidogo. Mchumu kidogo basi. Ah, jamani, sika nitakuja kukuacha mke wangu jamani. Ah, jamani.
Hapa bado.
Ah. Jamani. Mungu anipe nini mimi jamani? Ah, jamani Mungu mimi anipe nini baby? Baby wangu una mahaba. Hongera kwa hilo mama.
Asante baby, hapa bado. Ndo
Sasa baby, mbona unipaka sabuni nyingi bwana?
Baby, mwanaume anatakiwa aguswe mara tatu ili mradi ang'ae. Sasa baby, naomba utulie tafadhali.
Kumbe mwanaume inabidi aogeshwe mara tatu mradi ang'ae.
Yeah, baby.
Basi sawa baby, hilo limeisha. Oh, jamani baby, ngoja kwanza kidogo, ngoja. Kuna sehemu umenishika hapa ndugu yangu. Shika tena. Aya, basi baby. Jamani mimi Mungu anipe nini jamani mimi jamani. La haula. Jamani sijui kama nitakuja kukuacha mama.
Eti? Usijali. Baby, anatoka mdomo wako.
Nani? Wamshamba wewe unaenda wapi?
Nenda kwenye mishe zangu na mimi.
Kwenye mishe zako? Yaani unanijibu kabisa kaka yako kwa ujasiri kabisa kwenye mishe zangu. Wewe una mishe hapa mjini wewe? Mimi si ndo nakulisha. Mimi si ndo nakuweka mjini hapa. Asikiliza. Rudisha hizo mbaliga mbaliga zako, changanya changanya chapu, rudi ndani. Wewe umeona sisi tunacheza hapa au vipi? Asiyefanya kazi na asile. Kwa hiyo sisi hapa tupo kazini. Tukimaliza kufanya kazi inabidi tuende ndani tukale. Mazagazaga ndani nishanunua au uja au unaona mazagazaga pale? Kuna samaki pale pembeni kila kitu. Nenda ndani kapike. Sisi tukimaliza hapa nahitajika mimi na mke wangu tuende ndani tukale. Sawa? Haya, chap.
Kaka, huyo mara yako hapo anafanya kazi gani? Hiyo hapo ndio umeona kazi mnaoifanya. Siendi kupika, naondoka zangu.
Oh, baby, ananiita mimi malaya.
Yaani unamwita mke wangu mimi malaya, si ndio hivyo? Nishakwambia wewe mwanzo na mwisho uje kumwita huyu malaya. Usije kanitibua ujue. Oh, mimi nikipandisha malwani si yani. Oh, wewe. Sikiliza sana, ongea hapa kama kaka yako. Nenda ndani katupikia mazagazaga yote shaweka ndani pale. Mazagazaga yote shaweka ndani pale, nenda kapike ya nyuma, geuka chapu. Geuka nyuma, nenda kapike ndani chapu. Matoto kupelekwa atakapelekwa kama punda. Kapike chapu huko.
Achana naye baby.
Tuendelee. Jamani.
Kati yetu dosari hakuna, baby umenichepa chepa mimi oh, baby oh, tunapendeza, tunapendezana, ah, tunapendezana.